New Geisha Lotions with added glycerine moisturizes for 24 hours to give you and your family skin a long-lasting glow.
Unaendelea kutazama taarifa za Dira ya Wiki, tukiwa tunaingia sasa katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki, tukiendelea na mjadala wetu kuambatana na mchujo wa Jubilee ambao umeandaliwa hii leo au umekosa kuandaliwa. Kumezuka vurugu katika baadhi ya maeneo na ripoti ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba mchujo umefutiliwa mbali katika kaunti zote 21 ambako mchujo ulikuwa umepangiwa kufanyika hii leo. Kuna baadhi ambao tayari walikuwa wamepiga kura, lakini kura hizo zimefutiliwa mbali. Makao makuu ya Jubilee yamesema kwamba yatakuwa akitoa tarehe nyingine mpya ambapo shughuli hiyo itafanyika. Tunajua kwamba mtazamaji, leo walikuwa wamepangia kufanya mchujo katika maeneo ama kaunti 21. Jumatatu walikuwa wamepangia kufanya kaunti ya Nairobi, na siku ya Jumanne ambayo ilikuwa ni siku yao ya mwisho walikuwa wamepangia kufanya ama kuandaa mchujo katika kaunti 23. Leo basi wamefutilia mbali mchujo wote na kusema kwamba watatangaza tarehe nyingine ya kuandaa shughuli hiyo. Tutakuwa tukijadili hilo na athari zake muda usiokuwa mrefu, lakini sasa tufululize hadi katika kaunti ya Nyeri ambako vurugu zimeshuhudiwa katika ukumbi wa TSC huko Mukurweini, kaunti ya Nyeri, kufuatia kupatikana kwa karatasi za kura za nafasi ya ubunge eneo bunge la Tetu. OCPD wa eneo hilo Isa Mohamed alifaulu kuwatuliza wananchi waliokuwa na ghadhabu. Baadaye makaratasi 600 ya kura yalipatikana kwenye gari la abiria na mtu mmoja anawasaidia polisi katika uchunguzi. Baadhi ya wagombeaji wametofautiana kuhusu iwapo shughuli nzima ifutiliwe mbali kaunti nzima au katika baadhi ya maeneo yaliyokuwa na matatizo.
Kuna mahali inaitwa pahali ambaye kituo cha kupiga kura inaitwa Maganjo polling station. Wakati watu wakiwa wanapiga kura, ndio one of the clerks ambaye karani ambaye alikuwa hapo ndio aliona ya kwamba kitabu hii ni ya eneo ya Tetu, haihusiani na Mukurweini.
Ile hatua tumeuliza ule returning officer ameletwa hapa Mukurweini ni kuwa hii uchaguzi ya Mukurweini ya especially mimi ninaongea juu ya bunge na MCA na zikansoliwe.
Kama mwaniaji sitafurahia nikishindwa kiharamu. Kama mwaniaji sitafurahia nikishinda wengine kwa haramu.
Hatujui extent ya hii mambo imefanyika mpaka wapi. So the fairest thing kufanya ni kitu ifutiliwe mbali.
Na mtazamaji, tukiwa bado katika maeneo hayo ya kati, tuungane sasa na mwanahabari wetu Sharon Momanyi ambaye amekuwa akikita kambi katika kaunti ya Kirinyaga ambapo leo pia tumeshuhudia vurugu, wengi wakitaka mchujo huo kufutiliwa mbali. Sharon kwa sasa yuko katika makao makuu ya kujumuisha kura katika kaunti ya Kirinyaga. Je, Sharon, wanasemaje baada ya kufutiliwa mbali kwa shughuli hiyo ya mchujo ambayo imefutiliwa mbali na makao makuu ya Jubilee?
Naam, Zubeda, jinsi ulivyosema ni uchaguzi ambao umekuwa na hali ya mshike mshike kote katika kaunti hii ya Kirinyaga, na tumeona wagombea wengi wa tikiti hii katika viti kadha kadha wamekuwa wakitupilia mbali shughuli hizi wakisema kwamba si za kuaminika. Awali tulimuona Anne Waiguru ambaye alikuwa waziri wa ugatuzi hapo awali akisema ya kwamba uchaguzi huu na activities hizi katika kaunti si za kuaminika kato, akisema ya kwamba ballot papers hazikuwa za kutosha na idadi ya watu ambao walikuwa registered kuvote katika party hiyo. Na ili kupata hisia kadhaa kwa sasa napata naungwa kuongea nami na Josiah Murigu ambaye alikuwa anagombea tikiti ya Jubilee Party ya MP Kirinyaga Central, na Maybe hisia zenyu katika this exercise in its entirety imekuwa aje katika kaunti hii?
Sisi Sharon tunasema ya kwamba uchaguzi ambao tulikuwa tumejitayarisha wa uamuzi wa mgombea kiti flag bearer wetu wa chama cha Jubilee katika Kirinyaga Central umekuwa mbaya, umekuwa ambao si wa kuaminika, na hata kamwe hatutakubali huo uchaguzi. Tumesema ya kwamba ulikuwa uchaguzi bovu, ya kwamba mahali pengi hata 20-30% ya watu ambao tulikuwa wanahitajika kupiga kura hawakupiga kura. Kwa hivyo huu ni uchaguzi gani ambao tulikuwa tunafanya? Hii ni uchaguzi ambao ni bovu, uchaguzi ambao huwezi kubalika, uchaguzi ambao lazima uwe cancelled na turudie tena, na cost ya kurudia huo uchaguzi lazima irudi kwa chama, kwa sababu Raphael Tuju ametuangusha. ODM ilifanya uchaguzi mzuri sana kushinda Jubilee. Jubilee imetuangusha, imeshindwa kufanya uchaguzi ambao ingefanya uchaguzi mzuri sana.
Na habari ambazo zinatufikia hivi sasa ni kama chama cha Jubilee ni kama zimetupilia mbali shughuli hii yote katika kaunti nzima, zikisema zitarudia tena. Umeridhika na habari hii?
Tumeridhika ya kwanza tumeridhika ambayo wameweza kutupilia mbali ule uamuzi ama ile uchaguzi ambao tulikuwa tunafanya siku ya leo, lakini hiyo haitoshi kwa sababu kumbuka Sharon, lazima uwe umejitayarisha na agents wako na watu wako na mobilization yako na kila kitu, uchaguzi yako umejitayarisha. Sasa chama imetuangusha, inataka tuelekee wapi? Ni kwa sababu ya matayarisho duni ambao wao wenyewe walifanya. Kwa hivyo sisi tunasema yes, umefanya vizuri, umefuatilia mbali ule uchaguzi, lakini kufanya siku ingine, nani atagharamia ile cost ambayo tumepitia sisi kama aspirants? Kwa hivyo tunasema Raphael Tuju na chama yake na wale wanaongoza hii chama lazima akae kando. Tunasema wajiuzuru mara moja kwa sababu ya kufanya kazi ambayo haiaminiki. Pia namba 2, chama, kwa sababu tulilipa pesa, mimi mwenyewe nililipa 250 Kenya shillings, iturudishie ile pesa ama ile pesa itumike kugharamia agents wetu na agents wale aspirants wengine, ndio tufanye uchaguzi ingine, uchaguzi ambao itafanywa vizuri na isifanywe na hii group na imeongozwa na Raphael Tuju. Wametuangusha na hatuwezi kubali.
Naam, kabla sijamrejeshea Zubeda kule studio, labda ni nini hasa unaona walifeli katika chama hiki? In which particular aspects unaona walifeli katika kuorganize shughuli hii?
One, Sharon, ballot papers zimefika katika many polling stations katika mwendo wa saa 9, saa 10 katika polling stations. Hiyo polling station kama ya huko kwangu stronghold inaitwa Kiandieri Primary School iko na 3000 registered voters. Hawa watu saizi wamefungiliwa, hakujachaguanwa na watu hata 400 people. So 2600 people hawajachaguana, na hiyo ni stronghold ya mtu mmoja. Unataka watu waende wapi? Kwa nini mlichelewesha ballot papers? Kwa nini ballot papers zimefika saa 9, saa 10 kwa polling stations? Nikipika kwa chama walikuwa wananiambia ati hawana transport. Hawakuwa wanajua kutoka party headquarters kuja Kirinyaga na kwenda Kirinyaga Central ni muda gani na wanahitaji gari ngapi. Hawangeweza kupata magari ya kusafirisha zile vitu ballot papers kwa polling stations. Ya pili, hakuna polling station yoyote Kirinyaga, na nimesikia ni Kenya mzima, ambayo ilikuwa na ballot papers zenye zilikuwa zinahitajika. Kama uko na 1200 registered voters, walikuwa wanaleta 600 ballots. Sasa unaleta 600 ballots, hawa watu wengine wafanye wapi? Tulikuwa tumemobilize watu wetu watokee kwa nguvu, waende wa vote. Watu kama kwangu walikuwa wametoka 90% ndio waende wanivotie nikuwe MP wao. Sasa umekuja umeleta half ya wale watu register, wanataka wafanye nini? Ya tatu, Tuju alirelease statement leo mchana kwa waandishi wa habari, akasema ati ako na 6 helicopters on standby za kusafirisha ballot papers. Alikuwa anaachwa nazo Nairobi afanye nini hizo ballot papers? Tuju ametuangusha na tunasema ndio turudie uchaguzi, lazima ajiuzuru na hiyo timu yake yote for shoddy work.
Sawa, huyo ni mmoja wa wagombezi wa tikiti ya Jubilee Party akigombea Kirinyaga Central, na kilio chao ni vilio vyao rather ni vingi kutoka pesa ambayo wametumia kujipanga hawa wagombezi wa viti hivi kadha wa kadha, Zubeida, na ni ujumbe huu wa kwamba chama kimetupilia mbali activity hii ni kitu ambayo tunaweza sema on the ground hapa wamekubaliana nayo. Na kurudishia sasa Zubeda kwa studio.
Shukran sana. Ni mwanahabari wetu Sharon Momanyi ambaye yuko katika makao makuu ya kujumuisha kura katika kaunti ya Kirinyaga. Tunaona walikuwa wamekusanyika pale kusubiri matokeo ya kura, lakini sasa mchujo huo umefutiliwa mbali kulingana na afisi ama makao makuu ya Jubilee. Shukran sana Sharon Momanyi, tutakuwa tukiungana nawe baadaye kwa taarifa zaidi. Na bado tuko na wageni wetu hapa studioni, mtazamaji, tuko naye Daktari Solomon Njenga ambaye ni mtaalamu wa uongozi, siasa, amani na utulivu na utangamano na kila kitu.
Asante sana kwa kuwa nasi. Na pia tuko naye Crispus Yanke ambaye ni mjuzi wa siasa na pia na mjuzi wa mawasiliano mema, na pia tuko naye Daktari Peter Nthige ambaye ni mchambuzi wa siasa na mjuzi wa masuala ya uongozi.
Nashukuru.
Karibuni sana na shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi.
Asante.
Umemsikia pale yule mwaniaji katika kaunti ya Kirinyaga ambaye amesema kwamba iwapo tutakubali mchujo huu kurudiwa tena, lazima Raphael Tuju aondoke mamlakani. Kwanza kabisa, kauli zako ni gani kuhusiana na kufutiliwa mbali kwa shughuli hii ya mchujo? Kufutiliwa kunatosha?
Asante Zubeida. Kama vile tumekuwa tukisema katika kipindi ambacho kimepita ni kwamba Jubilee haijasoma ama hawakuweza kwenda katika drawing board waweze kuangalia ni mambo gani ambayo yanaweza kutuzuia ile makelele ambayo tulikuwa nayo ya NASA ama ODM, hawakuweza kusoma. Na ni huzuni kabisa kusikia kwamba ati uchaguzi ambao tulikuwa tumepangia ama walikuwa wamepangia leo imefutiliwa mbali. Actually the president should give the direction, kwa sababu ameangusha Uhuru Kenyatta na chama yake ya Jubilee wamefeli katika uongozi mahali ambapo tulikuwa tunawagojea wataweza kuongoza Wanakenya katika jitihada hizi.
Na kabla haujanijibu lolote Yanke, mtuelekee sasa katika kaunti ya Bomet ambapo naarifiwa kumezuka vurugu jioni hii, ambapo tunaungana naye mwanahabari wetu Duncan Khaemba ambaye amekuwa akifuatilia matukio katika kaunti hiyo. Duncan Khaemba, vurugu hiyo imesababishwa na nini? Na baada ya taarifa hii kutolewa na makao makuu ya Jubilee, je, hali imetulia?
Zubeda, vurugu ambayo imekuwa ikiendelea na hadi sasa bado inaendelea katika eneo hili la Mogogosiek katika eneo bunge la Konoin ni kwamba wakazi ama wafuasi wa Jubilee katika eneo hili wanaendelea kuonyesha tu ghadhabu zao, kwani wanasema kwamba walikuwa wamejipanga vyema zaidi kushiriki shughuli hii ya leo. Kwa hivyo licha ya kwamba wengi wao walikuwa wamesema kwamba uchaguzi uahirishwe hadi siku ya Jumanne, wangali wanasema kwamba pengine kulikuwa na njama ambayo baadhi ya watu fulani chamani pengine walikuwa wanapanga kuvuruga shughuli hii kisha waweze kuwawasilisha wanachama ambao pengine wanawapendelea. Na kwa hivi sasa ni baada ya sisi kufika katika eneo hili la Mogogosiek ambako maandamano yamepungua, manake majira ya saa 12, saa 11, saa 12 hadi saa 1 wenyeji wa hapa Mogogosiek walikuwa wameweza kufunga barabara na kuandamana, na wamekuwa bado wamebeba mabango wakisema kwamba kamwe hawataruhusu shughuli hii kuweza kuvurugwa. Pengine utueleze kwa kifupi, nani alikuwa ameamua kupanga mambo haya kidogo, iwapo utasonga nyuma. Naam.
Jana tulienda kwa polling stations. Wakati tulifika polling station tukaambiwa hakuna kwa tallying center, tukaambiwa makaratasi haitoshi. Tukaambia aspirants wasishiriki katika hii uchaguzi. Tukaambia mpaka kesho ndio waende wafanye mkutano. Leo asubuhi tukaenda wakafanya mkutano, wakaelewana ni siku fulani. Lakini leo watu wengi waliamka wakaenda tallying centers, kituo cha kupigia kura. Lakini wakati kufika huko hiyo nini zoezi haikuendelea.
Lakini sasa mlisema uchaguzi uahirishwe hadi Jumanne.
Yeah.
Bodi ilikuwa imesema unaendelea, lakini baadaye jioni wametangaza kwamba uchaguzi huo ndio umesimamishwa hadi utakapotangaza. Mbona maandamano mpaka kwa giza ni ya nini?
Hapa tukiongea saa hii Konoin is na Bomet County ni Jubilee zone. Na Jubilee ni party kubwa. Hatukubali hii maneno itokee. Ni watu wenye wako na pesa. Na tumeambiwa kulikuwa na lineup ya watu fulani. Na hiyo lineup ni ya huyu mama anaitwa Joyce Laboso, na hatuwezi kukubali hiyo lineup yake. Tumesema kama kutakuwa na maneno ingine, mtu mwenye tunataka hapa ni Julius Kones. Na maneno ingine yenye itatokea baadaye hatutaki. Kama hakuna Kones hakuna Jubilee.
Haya, kidogo kwanza niulize moja kwa kifupi sana, tuseme mambo, songa hapa basi kama unataka kusema kwa kifupi sana.
Sasa wacha hata niseme kidogo kidogo,
Yeah, kidogo je, kwa dakika moja manake nataka kurudi studio.
Si ndio? Kwa majina yangu naitwa Nehemia, na hapa tunasema ya kwamba hatuta ruhusu mambo ya rigging itokee hapa Bomet.
ngoja.
Sasa tulikuwa tumeambiwa kuna lineup fulani Ambayo imekuja wanasema kuanzia juu mpaka kwa MCA. Sasa leo tuko hapa tukiambia Jubilee, Jubilee ni party ambayo inafana sana katika Bomet County.
Swali langu nawauliza, mliomba uchaguzi uahirishwe, baadaye umeahirishwa. Maandamano ni ya nini hadi kwa giza?
Ndivyo tunasema tulikuwa tumejipanga tupige kura leo, siku ya leo. Lakini sasa vile tulisikia kuna mpango ya kuiba kura, tukaamua tuandamane kwa sababu hatutaki maneno mengi yatokee.
Haya, sawa sawa basi. Haraka haraka haraka.
Wacha hata mimi niongee. Kwa nini? Kwa nini siku ya leo isema mimi siwezi shika.
Sema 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 sema. Unazungumza nami?
Mimi nasema mimi naitwa Kimeto.
Sema sema. Tueleze maneno yako.
Kwa upande wangu, kama vile yenye imepangwa, ngoja ngoja kidogo. Kama vile yenye imepangwa, si ndio Kiswahili? Kama vile yenye imepangwa siku ya leo ilikuwa uchaguzi. Hata mimi niliamuka asubuhi saa 12. Lakini siku ya leo imeamuka kweli kwenda polling station, ikasemekana eti mambo ya Bomet imesongeshwa. Na ni kwa nini? Na ni kwa sababu gani? Wewe ujibu ukweli na useme. Na kwa pande yangu mimi nasema hivi, sio kwa sisi tukisema kwamba sio kwamba.
Haya basi, haya. Haya basi, ndivyo hivyo, tutasalia hapa hadi saa 3 pengine tuweze kuona mambo yatakuwa namna gani hapo baadaye. Sawa, studio.
Naam, mtazamaji amekuwa ni mwanahabari wetu Duncan Khaemba. Unaona kazi wanahabari ni ngumu sana, eh? Lakini tunafurahia kazi ambayo anaifanya. Twende sasa kwa mwanahabari wetu Lofty Matambo ambaye yuko katika kaunti ya Murang'a ambako wagombeaji ama wawaniaji mbalimbali wanataka kutoa taarifa hivi sasa. Tusikie wanachotaka kusema.
Naam, asante sana Zubeda, kama tulivyoahidi, kutokana na taarifa ya sekunde finyu zilizopita kutoka kwa Raphael Tuju kuhusiana na kusitishwa kwa shughuli nzima hadi taarifa rasmi itolewe kesho. Basi Jamleck Kamau ambaye ni mbunge wa Kigumo na vilevile anayewania kiti cha ugavana hapa, pamoja na Peter Mwangi ambaye ni mbunge wa Maragua na Humphrey Njuguna ambaye ni wa Gatanga, wako hapa kama wanavyowaona nyuma yangu pale, wako tayari kutoa taarifa na vilevile kuweza kuchachawizia taarifa ile yake Raphael Tuju. Moja kwa moja labda tuwasikie lalama zao na taarifa yao ni ipi rasmi.
Naitwa Jamleck Kamau, mbunge wa Kigumo ambaye pia anawania kiti ya ubunge ya kaunti ya Murang'a. Na siku ya leo sisi tumekuwa watu ambaye tumestuka sana kwa sababu ya ile maneno imefanyika kaunti ya Murang'a, ile wizi wazi ambayo ilikuwa inafanyika hapa kwetu na ukora ya kupiga kura kaunti ya Murang'a. Na ya kwanza, kama viongozi wa kaunti ya Murang'a, sisi tunataka kashifu hiyo maneno ambayo imetendeka siku ya leo. Kuna watu wamepigwa siku ya leo, kuna watu wameumia, wengine wamepelekwa hospitali, kuna watu wengine walishikwa wakipatiana pesa, na sisi tunasema hiyo ni mambo baya. Lakini ile kitu ambaye imetuudhi sana kabisa ni vile mipangilio ya hii nomination process ilikuwa baya sana, kwa sababu kama vituo vingine kama sehemu ya Gatanga ambaye pia tuko na mheshimiwa Gatanga hapa Humphrey Njuguna, hiyo pahali ballot papers zimeanza kuingia saa 12 saa jioni, na pahali zingine ilikuwa inaingia ballot papers za MCA 1000 na ballot papers za kiti ya MP 16 na ingine ya kiti ya governor 4 peke yake. Na kwa hivyo hiyo uchaguzi tukaona sio uchaguzi wa haki hata kidogo, na ndio tukasema sisi kama watu wa Murang'a hatutaki kuchaguliwa. Kama mimi mwenyewe Mheshimiwa Jamleck singetaka kuchaguliwa kama gavana wa kaunti ya Murang'a kama watu waje nipatia hiyo idhini niwe gavana wao. Na kwa hivyo mimi ningetaka kashifu kabisa ile mambo ambayo imetendeka kaunti ya Murang'a, na pia niseme watu wa Murang'a na watu wa Kenya na wale wote walikuwa leo wanafanya nominations za Jubilee, sisi kama viongozi wenu tunataka kusema pole sana kwa sababu ya ile maneno imefanyika siku ya leo. Mmeshinda siku mzima kama mpanga laini ndiye tupige kura, lakini ile mambo imetendeka imekuwa mambo baya, na sisi tunataka kushukuru Jubilee kwa sababu ya kucancel hiyo nomination. Sisi tunataka uchaguzi wa huru na haki, na haki itendeke kila pahali ambao viongozi wanasimama, kwa sababu hakuna kiongozi mmoja ambaye angetaka kuchaguliwa yet achaguliwa na watu ambaye pengine hapati idhini ya kuongoza vilivyo. Kwa hivyo mimi kama Mheshimiwa Jamleck na viongozi wetu hapa Hata nimeona gavana wa Murang'a ameingia hapa ambaye tunapigana na yeye, sijui atasema nini, lakini atasema kitu. Lakini mimi kwangu mwenyewe ningetaka kusema hiyo uchaguzi ya kaunti ya Murang'a ya siku ya leo imekuwa kitu baya sana. Na mimi pia niseme kama kulikuwa na watu ambao walikuwa wamepanga, kwa sababu unaona pahali zingine kiti ya mbunge